Hello. Kuna mtu hapo amechanganyikiwa kiasi. Hiyo spika yako haifanyi bwana. Homa Bay hoye! Hiyo spika haifanyi, huyo jamaa amezubaa hapo. Hiyo kitu bure sana.
Watu wa Homa Bay mnanisikia? Homa Bay hoye! Joasego untie! Umor! Uil! Bwana Yesu asifiwe! Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya masaa, nyinyi mnajua tulikuwa hapa na baba masiku kama haya mwaka wa 2024, ni kweli ama si kweli? Si tulikuwa hapa na baba? Na siku hiyo niliwaambia ya kwamba hii Homa Bay, kwa sababu tulikuwa tumekubaliana na baba mambo ya broad based, ile siasa ya zamani ya ubaguzi na ukabila na chuki tutamaliza na tutabadilisha hii Homa Bay kupitia kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli, my friends? Siku hiyo wananchi walikuwa wanasimama kando pale, hatukukuwa na terraces, hatukukuwa na hii canopy, na niliwaambia kwa mapenzi ya Mungu, tukifanya hii Genoa 2025 tutafanya in a new stadium. Leo tumefanya, hatujafanya, my friends? Tunasema asante, si ndio? Na pia nyinyi mnajua ya kwamba kwa sababu ya heshima ya Raila Amolo Odinga, hii stadium muliita Raila Odinga Stadium, si namna hiyo? Lakini mnajua pia huyo kiongozi alikuwa pia kiongozi wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio nikaamua ya kwamba hata kule Nairobi ile stadium kubwa tunajenga ya bilioni 45 itaitwa jina la Raila Amolo Odinga kwa heshima ya kiongozi ambaye alichangia pakubwa katika maongozi na development ya taifa letu la Kenya. Homa Bay hoye! Mimi niliwaahidi vile vile ya kwamba kwa mambo ya barabara tutahakikisha kwamba hii sehemu tunaweka katikati ya mambo ya maendeleo. Mimi nikisimama hapa leo, barabara kilomita 500 tumeweka bilioni 3.5 kwa barabara za Homa Bay County na zote zinaendelea. Niwaambie vile vile kupitia kwa hazina yetu ya Housing Fund tumeweka Homa Bay shilingi bilioni 15 na nukta tano, 15.5 billion shillings in Homa Bay County ya affordable housing, ya masoko 18 zinazoendelea hapa, ya hostels ya vijana 7,000 ambayo inaendelea hapa Homa Bay. And I want to assure you, the people of Homa Bay, that as we go forward, Homa Bay is going to be front and center and in the middle of the development of the Republic of Kenya. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Hapa si tumemaliza fish market? Si paya pale tumemaliza? Si barabara zinaendelea? Si sitima inaendelea? Si stadium ndio hii? Munasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Na nimewaambia wale majamaa wengine, kila mtu ajipange na track record yake. Mtu asikuje hapa na sura mzuri ama akuje hapa na kitambi ama akuje hapa na mashurubu. Kila mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani? Kama mtu amekuwa siasa miaka 10, atupatie rekodi yake ya miaka 10. Kama amekuwa miaka 20, atuambie miaka 20 alikuwa anafanya nini. Kama amekuwa miaka 40 kama mwingine, atuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi mnachagua viongozi kwa sababu ya sura? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila anatoka? Si mnachagua kiongozi kwa sababu ya ile maendeleo amepanga? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni, watu wa Homa Bay? Homa Bay hoye! Ndio nimeambia wale majamaa, mambo ni mawili, wakuje na track record na wakuje na agenda. Wasituletee tu fitina kidogo kidogo, watuambie agenda yao ni gani.
Watuambie sera yao ni gani, maono yao ni gani. Nimesikia ndugu yangu Bwana Kajwang' amesema hapa ODM wako tayari. Muko tayari ama hamko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia.